Usijite T hit na manake huijui dia, huijui njia, niulize mimi nilitoka kwa kuingia.
Usijiite T Hits na manake huijui dia. Ni kauli kutoka kwa msanii mmoja kutoka Malindi, kaunti ya Kilifi, Young Njita, pale ambapo anaonekana ni kama anamdiss producer T Hits, producer mmoja bana mashuhuri sana T Hits, akimwambia usijiite T Hits na manake huijui dia, huijui njia, niulize mimi niliyetoka kwa kuingia, niliyeota kwa kusinzia na bado I'm still here. Ni kauli ambayo watu wameiona ni kama diss track ambayo ilikuwa ikimelekeza producer T Hits, lakini pia watu wakitarajia pia labda kutakuwa na vita ama kutakuwa na majibu ya T Hits yatakuwa labda ni mabaya, ni makali kulingana na yeye kwamba ni producer mkali sana. Watu wakiona ni kama ni kiki ambayo Young Njita amekuwa akitafuta labda ama akitaka tu kusafiria nyota ya T Hits, lakini pia T Hits amewashangaza wengi baada ya kujibu hivi ama kuingia kwa comments na kujibu kwamba Young Njita tu akamwambia, nimekukubali kijana, njoo nikusign roho safi nikutoe Malindi ukuwe msanii wa taifa, we ni mkali sana. Yani ni kauli ambayo T Hits ameitoa, yani akiifanya iwe positive sana, akimwomba msanii Young Njita aje ama afike amfuate T Hits ambadilishe amfanye awe msanii mkubwa sana, kumaanisha kwamba ni kama kwamba bana akiwa Malindi ni mkali sana, ila bado sio msanii wa taifa, sio msanii mkubwa sana, ila akitaka kuwa msanii mkubwa na mtafute T Hits awe msanii mkubwa wa taifa pia. Ni habari zingine na habari pia zingine pia za msanii, ni msanii wa kwanza pia kuweka hip hop na bongo pamoja, mziki aliotoa Achia Vijana ama akiuita Achia Vijana ambao alimshirikisha Bavyombo, msanii Bavyombo, msanii wa Bango. Unadhani Njita anafaa kutoka Malindi ili awe msanii mkubwa kutokana na kauli ya T Hits akimwambia bwana ni mkali sana, nataka tu uje unifuate mimi nikufanye msanii wa taifa? Unachukuliaje hiyo kauli na je, unadhani ni mpaka amfuate T Hits ili awe msanii wa taifa? Fuatilia Shampuzy Media kwa mastori.